CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Tumepiga naye story kuhusiana na masuala ya Misri.
Ugumu wakati upo Uarabuni ulikuwa ni upi?
Jibu la swali hilo ni moja. Unajua mchezaji anatakiwa awe anacheza muda wote, kwanza kugain ile confidence ya kusema ya kuwa yani ana uwezo, ana uhuru wa kufanya kile ambacho anachojisikia. Nilivyokuwa Uarabuni nilikaa zaidi ya miezi 8 bila kucheza mechi, na mazoezi nilifanya miezi 3, afu miezi 5 yote nikawa sifanyi mazoezi, tukawa kama tupo kwenye malumbano. Kwa hiyo vitu kama vile kwa mchezaji hauwezi ukarudi tu ndani ya miezi 8 ukasema umerudi afu uanze kucheza, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwanza nilirudi ni mtu tofauti, nilikuwa ni mnene, yani nilikuwa nina kilo nyingi kwa sababu nilikuwa sifanyi mazoezi, nilikuwa nime hivyo. Kwa hiyo nimechukua muda mrefu kwanza kupunguza mwili, alafu nianze tena kuchukua muda mwingine wa kuanza kufanya arudi Kichuya yule ambaye watu wamemzoea. Na haitochukua muda mrefu mpaka sasa hivi vitu ambavyo unaweza nikasema, sababu mwili wangu uliokuwa mkubwa tayari ushapungua. Hata hivi karibia tulivyokuwa na vikao baada ya kupima uzito nikajikuta na kilo zile ambazo mwalimu kwanza anataka. Kwa hiyo sasa hivi ninachokifanya ni kufanya mazoezi. Nakuja hapa nafanya mazoezi, lakini tayari na programu kutoka kwa mwalimu nakuwa nafanya. Kwa hiyo nikija hapa nakuja mimi kama mimi, lakini tofauti na hapa tayari na programu ishapewa kwa ajili ya mazoezi. Ndio maana unaona sasa hivi kwanza nimepungua. Unaona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaendelea.
Je, kiwango chako ni kweli kimeshuka ukilinganisha na kiwango cha zamani?
Asilimia kubwa wanatamani kumuona Kichuya akiwa anacheza. Sijui unajua, na napokea maoni mengi kutoka kwa mashabiki zangu na ambao wanampenda Kichuya, na asilimia kubwa Watanzania wengi wanampenda sana Kichuya, na unakuta hata sasa hivi wengi wanaumia, kwa nini Kichuya hayupo kama vile ambavyo tunavyomdhania. Hilo ni swali ambalo nakutana nalo sana sehemu nyingi. Muda si mrefu wanaweza wakamuona yule ambaye wanamtarajia wao. Ligi ikifunguliwa, basi tumwombe Mungu yule Kichuya ambaye wanamtarajia na wengi waliokuwa wamemzoea atarudi.
Watu ambao wanafuatilia michezo wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na kiwango cha Kichuya, na yeye ametoa ufafanuzi. Amezungumza mengi na amesema wana michezo ambao wanamfuatilia Kichuya, lakini mashabiki zake ambao wanamfuatilia Kichuya wajipange, kwa sababu tayari amesharudisha kiwango chake kile cha mwanzo. Kwa hiyo Kichuya wa zamani anarudi tena. Jina langu naitwa Nicholas King Mwanarusi, na hii Global TV.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki.
Yani popote popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki.
Popote popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
Popote popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.